Nangoja neno lako, neno lako. Simama, ninangoja neno lako, neno lako. Simama.
Naitwa mtumishi wa Mungu Albert.
Kwenye maombi ya siku ya leo, maombi yako ina kibali mbele za Mungu siku ya leo. Iangushe milima katika jina la Yesu. Ilete majibu kwa jina la Yesu. Iwe maombi yenye nabeba kibali cha Bwana. Piga makofi mara tatu kikonfirme le maneno. Sema amen. Sasa sikia mna comprendre kweli? Mungu awabariki sana. Nani mwenye iko hapa na akili zake anasikia ziko hapa? Uko hapa na akili zako ziko hapa? Eh? Okay. Nilipenda nifundishe somo moja hivi. Lakini huyu dada bana nyangula pale na mapepo, mimi namsikilia huruma sana. Na juu yake nyuma na mimi na change somo. Na huyu mimi namsikilia huruma sana. Na juu ya hapo mimi na change nini? Mimi nataka kufundisha ufunuo ambao nao ikale kuteolojia hawezi ijua. Paka roho awe na wewe. Nani iko na mia hapa? Simama. Kamata kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 3 mstari wa 6. Msikie venye roho ananifundishaka akinibeba. Nani anapata? Wakorinto wa pili sura yake ya 3 mstari wa 6 inasema kitu gani? Alitufanya tuwe wahudumu wa agano jipya. Aha. Haiko ba maandiko lakini ba roho. Maandiko inaua. Sema kwa maandiko inauaka. Rudilia bien, maandiko inauanaka. Jamani, kuna mchawi hapa? Sema maandiko inaua. Aha. Endelesha kule mtumishi wa Mungu. Lakini roho anapana uzima. Amen. 5 mkono yako. Pastor, hii ni ufunuo. Hii unatafurahi kufika hapa. Sema Mungu Baba, nilikosa hii mafundisho. Leo nakutana nayo. Ruhusu nipokee. Inivushe na inipeleke hatua katika jina la Yesu Kristo. Amen. Salimia watu watatu, waambie rudia mumwili yako. Mwana kusalimia na afurahi ni contre wewe, mwambie rudia mumwili yako. Mbona ueneze watu tatu? Eh? Unaeneza watu tatu? Kamata mkono wa jirani, tikiso, mwambie rudia mumwili yako. Ule hakutaki, geukia mtu mwingine, achana naye, mwambie rudi kwenye mwili wako. Nyuma yako kuko mtu, shika, mwambie rudi kwenye mwili wako. Ipigwe makofi ya kusema narudi kwenye mwili wako. Haujashangilia wewe. Mbona sikuelewi? Wale wa mama wa kigelegele wako wapi hapa? Shangilia sana. Piga makofi tena katika jina la Yesu. Sema nitarudi kwenye mwili wangu. Piga mikono nako nasema vile. Sema nitarudi kwenye mwili wangu.
Kristo. Amen. Sawa. Mungu akupe nafasi ya kusikia na kuelewa. Kuna kusikia na kusikiliza. Mungu akusaidie. Vraiment matière mimi natapana hapa. Kwanza sikuwaza kuipana. Sasa nani ananipromettre atanifuata kwa makini? Nani ananiaidia kwamba Byenda usihofu, mimi niko hapa. We achilia vitu niko. Nani niko naye? Asante, utienga moyo. Mungu akubariki sana. Mie majina yangu ni Albert Byenda. Babake Sam na Olina ni watoto wangu wawili. Naomba Mungu alete watatu na wanne wawe mapacha kulimoyo. Waitwe Meldadi na Bildadi. Sasa jana tulikuwa hapa na nilifanya somo moja hivi kwa majaliwa ya Roho Mtakatifu. Sitairudilia, tuna muda wa kupoteza, tunakimbia na muda. Kila anayetaka ile mafundisho apande mtandaoni atakutana nayo. Mungu awabariki sana. Sasa mimi nataka fundisha kitu kinasema watu warudi kwenye mili zao. Eh? Eh? Watu warudi wapi? Muone mumacho, mwambie utarudia mwili yako. Hakuelewe ule. Geukia mwingine mwambie utarudia mwili yako. Sasa nisikie kwa makini. Mafundisho ya mingi sana kwa leo hapa Bukavu inaanza kutuambia kama hakuna vitu vya kukemea nguvu za giza. Nadhani na wewe ushasikia ile. Kwa sababu ukishaokoka hamna cha mapepo. Hakuna kia kusema unafungwa. Sasa uko free kwa sababu umeshamjua Yesu. Mtu asikusumbue. Na hii mafundisho inakamata nguvu kulingana na nini? Kulingana na anayekufundisha. Sababu siku zote anayekufundisha ana nguvu sana kuliko mafundisho unayosikia. Hivi unaelewa ile kitu? Mtu anayekufundisha kitu anaweza tuma unakikamata hata ni kia hovyo kwa sababu unamsamini. Eske niko na mtu hapa? Niko na mtu hapa? Unasema hivi tu papa njo alisema ile neno, manake ni kweli. Na anaitafutia maarguma, na anaitafutia maverse biblique. Na wanasema Yesu alishaka kuya Bwana, tusisumbuane. Mimi nataka nikwambie hivi. Nani alikwambia kama Yesu alikuja ambia shetani asitumike tena? Yesu amekuja, lakini mpaka sasa shetani iko kazini. Wangapi wanaitika? Sasa iko nafanya kazi gani basi? Sikutesa na kuharibisha. Si kama utasema hamna cha mapepo, maana useme hakuna shetani. Na unasikia mtu mwingine anasema ukishaamini inatosha. Nani mwe aliambia hivi ushafika kwa hospitali inatosha? Anagonjwa, alafu anaambia hivi ushafika hapa inafanya nini? Nani mwalisema nataka kusoma wakamwambia hivi ushafika kwa masomo inafanya nini? Haitoshi. Unafika sasa processus ndio zinaanza. Unaanza première, deuxième, troisième. Manake hata nawe kuamini Yesu unafika ndio pambano sasa inaanza. Kujituma kunaanza. Haiko afere ya kufunga mikono. Ni mtu akisema kama hakuna vya mapepo, naonaka kwanza mwenye anayala ni yeye. Kweli kabisa. Kwa sababu hatuwezi vunjiana heshima. Lakini mwanayala ni yeye. Itakuwaje ukatale zile kazi? Kumbuka kama shetani anapenda siku zote akiopere peuple ikwe mu distraction, isijue kama iko anafanya kazi. Unasemaje hakuna mapepo na manyumba zinalungula Bukavu muhali haieleweki? Unasemaje wachawi wafanye kazi na batu biko wanakufa kiolela? Unasemaje zile kazi haziopere na ndugu zetu hao wanayala hapa na mapepo? Sasa hizi ni nini? Mungu akupe neema uelewe. Tia mkono ya droite, sema Mungu nisaidie nielewe.
Ubarikiwe katika jina la Yesu. Mbona useme amen? Huku nyuma mbona amseme amen? Niko na nyie huku. Injo returu yangu. Shetani akiresire kupata distraction hata kwenye kwaya mtaabudu na mapepo bila kujua. Akifanyikiwa kupata distraction hata mbaraza, tutakuwa na wazee nyoka bila kujua. Akifanyikiwa kupata distraction batumishi, tutakuwa na wahubiri ba moraliste abakujazwa Roho Mtakatifu, lakini biko na moral. Parce mtu anaweza ongea mzuri haijamaanisha ni mhubiri mzuri. Meme ba politicien wetu wanayua ongea, lakini sio wahubiri. Kinachotofautisha ni nguvu zinazofanya kazi. Ubarikiwe na Bwana. Sisoko na katala kama hakukwake operation ya giza. Uko unatesa tena maisha yako na shetani anasema merci kuona huyu haelewe. Unasemaje vile vitu haviko na kila leo machama za mafrimasoni ziko zinaongezeka. Sasa unafikiri kazi ya wale watu ni nini? Banaiba maetwale. Kuko mtu hapa iko hovyo, amesoma lakini hauko tena na nyota yako. Utahangaika, kazi hawezi kupata. Imekwama sehemu fulani. La lazima kutanane na watumishi ambao wamepata ufunuo toka Bwana wakusaidie. Niko na nani hapa? Kuna mtumishi mmoja sitamtaja jina, anaweza kujulikana hapa, lakini walikuwa kanisa fulani fulani. Alifanya vendeza hazale. Lakini mimi sasa niko naomba Mungu akaniambia nyoka inakuwaka mkiuno yake. Malgré ni pasteur. Mimi naomba Mungu siku moja neema nikiomba hapa. Nikiake omba. Unisaidie yake papa. Unipake lift ya kuomba. Na uniitikie kutabiri tu hata 2 minutes mzee. Siku kwa kanisa ingine habataki unabii. Si tulifunzwa ka Bwana. Lakini papa ataniambiaka bien, ukisikia vinashuka biteremushi njoo utaona kwa Mungu anasemaka. Sema amina. Telma kiole mzee alikuwa ananisamini, alikuwa ananipenda. Yaani odela kunisamini, kwanza alikuwa ananipenda. Unajua kuna mtu anakupenda tu. Yesu unanipenda kama mchungaji. Yaani bure bure tu ananipenda. Sasa ule na alikuwa ananipenda sana. Basi nikamwambia mzee, nikikuchukulia unaweza itika? Akasema naweza itika. Nikikwambia ufunuo wa Mungu unaweza itika? Sasa wewe naweza itika. Nikamwambia tunaingia na wewe chumbani kwako, kuna nyoka na ikala pale. Tukafanya naye maombi ya siku 7. Saa hii iko na mtoto. Unasemaje hakuna mapepo? Na hapa bahubiri biko aseme vya kwake ni watoto bajuzi baba. Hawayaona matata ya hii dunia. Tembea kule makasongo kwe banauzisha mubutike bila mtu, utayua kama mapepo iko. Hii injili yako ya hapa rukumbuka na janda unazania ushaka kuwa for. Kwetu kwe mimi natoka mkiroho ni Kalonge. Njoo kwa babangu wa kiroho anakuwaka. Kila mtu wa Kalonge hapa na yote wa Kalonge mnamjua. Wewe muulize histoire. Balozi bashatuhamisha kanisa panda 3 jours. Mnaenda kucheche haiko. Si niko nakwambia. Hivi hakuna mtu akalonge hapa mwanayo hii habari anisaidie. Kisha bile abikwake nyamanzo ngali mtoto muloko. Hauyayua kitu. Kuko mamagaze zinasimama kuvichwa ya watu mwivile. Kuko gari napita jua una macho ya kironjo maana unaita gari. Lakini Mungu angelikufunulia ni manyoka na misheberera. Kuko watu walisoma nyota zishakaenda. Kuko mtu aliolewa hata zalaka, buzazi shakaenda. Maombi yangu sai kila mtu atarudia kumwili yake. Ule mwanasema amen ananitia moyo sana. Nitakupatia ile témoignage siku nyingine. Mimi nisona kwetuko muibada na baba yangu wa kiroho. Hapana wewe mwanafahamu tumishi mwanavuma njoo babako wa kiroho. Bumbafu ketie. Batumishi sijui wa kutoka wapi njoo banayala msimu yako. Sijui wa kule wapi. Banayala mpaka na mafoto na mahubiri. Ya babako huna. Foto yake hauna. Stati yako haitoki yako wale wa profeta unajua.
Ya huyu mzee haiko, afu kule kote hakuna anayekujua. Huyu ndio anajua kisha anakuchukulia. Anafasi hivi mpaka kwako. Kichwa chako kiko ovyo sana. Na nyie watu msiotosheka na vyemuko navyo, ndio mnatuharibishia na Kongo. Au unaweza shindwa tosheka na bienda mnaona. Unatamani un prophète que tu n'as jamais vu, unamwona tu ku YouTube. Cet homme m'impacte. Unajua alitosha upako wapi? Utakutanana na bapede bila kujua. Ambia Mungu niokoe na hizi roho za uangaishi. Piga mikono mara tatu nikusaidie. Sasa uko nasema vile vitu havikuwake. Mie nishakuwa na baba yangu akiro, tuko mkanisa hivi. Mulozi anatia mkono yule anasema papa, sasa hakuna vya kwenda gauche droite. Tulikutega kukitu kaikala kukingine. Tukapagala kupwanye ile siku ya kufika kubiro. Tukatega mfungulo yako tukasikia ulala kumilima. Tukalala na shi kwako tukasikia kutoka mkanisa. Sasa sai ita Mungu wako, mimi nafanya bulozi yangu. Mwenye nguvu anamaliza mwenzake. Muibada wazi. Mama anatoka nje unafikiria ni mzaa, analeta maani yake sijui ngapi, anaikuruta hivi, anaponda toni 3 hapa za mai, zilingia. Macho iligeuka, masikio iligeuka, makucha ilitoka, akakuwa chui. Kama uyaona vya kiroho tulia. Nyie bajene, ba homme de Dieu, ba prophète majeur, ba révérend, ba célibataire. Si ndio nyie? Kuna kiaka generation kama winga hivi. Hawajielewe jielewe. Kama uyaona kwenye mbingu ziko zinatenda odela ya akili, checheka. Ndio vile wanasema Rwanda. Nyamaza, uulize we bashalala mumbavu za Mungu, batakwambia. Unanielewa? Milango ikafungiwa, watu wanataka toka, hakuna wa kutoka. Ilikuwa ni ajabu. Shetani iko anaopere kila itwapo leo. Kwanza ni kufungule kichwa. Ngambo ya pili njo kaa ya shetani adversaire wetu. Abo mchungaji wangu biko na teknike za mingi kutushinda huku. Hivi vitu ni roho ndio alinisaidia kuelewa. Ukiona sama kwenye maombi kuko mafundisho Mungu anakupatiaka inatoka kwenye enzi yake. Ngambo ya pili teknike ziko za mingi kuliko huku. Kwanza huku si tunachokijua ni neema tu, si ni vile? Sasa mimi nakuuliza hivi. Twala mfano mmoja. Haonaki hapa tunakemea pepo. Toka pepo. Afu anasema ni shangazi yake. Tukiangalia shangazi iko hapa nyuma kwa fula. Pose-toi la question, comment shangazi iko msoko amemta iko hapa? Tupe mafasirio. Unajua ile si ni technique? Si ni technique ya yulu ile. Aye, iko anasema ni mimi tate yake ndamkula. Tunaenda uliza tate yake, ulishinda hapa? Sasa nilikuwa kwa mwanzi. Komota bifasiria mpaka roho akwe na wewe. Kuko vitu vya science na katala. Biblia na katala. Mekubalozi vinafanyikaka. Wengine asema vienda vya wapi vile sasa? Benye na Biblia inafanya nini? Fanya hivi katuko na wewe. Fahamu mkono hivi. Sema baba. Unasikia akisema nakubana mshinga. Fanya hivi, fanya hivi. Sema baba, nataka nirudi kwenye mwili wangu. Ubarikiwe na Bwana. Ulimwengu ya giza iko na teknisite za mingi. Wanasema shetani ni mjanja, anayua kujigeuza. Ana mwenye iko mpaka na uwezo ya kujifananisha na malaika wa nuru. Kama anaweza weza imprime malaika wa nuru, shetani amfotokopie akuwe hai, atashindwa tengeneza mtu. Siku nyingine nikiingia hapa maombi nitafundisha kuhusu watu ambao sio watu. Au ngwani kuonje tu. Eske mna kama kuna kwaka watu baba kwake watu? Na tunaishi nao manyumba. Banaimba makorali, bali batiziwaka, banasogelea meza ya Bwana, biko mu makazi, biko mu la polisi, biko mu bajuere, biko mu baraza, lakini habakuwake batu.
Wengine anavuruga sasa pakafika mudunia. Ndio maana omba, sogelea Mungu atakufunulia. Acha ile maakili yako, mapepo haiko. Wewe ndio huna ujuzi za kiroho. Fanya hivi nikuoneshe. Nikupatie formule mbili ze banakuyaka hapo. Memoya ni ya mrefu sana, nakimbia na muda wangu. Na kamata ya mfupi sana. Mtu anaenda kwa mfumo kwa shida ya kuzala. Sawa? Sawa? Mbona mnaniacha sasa? Mbona siwaelewi? Bwana Yesu asifiwe. Anaambia mfumo, mie bwana sizalake, nataka nizale. Mfumo anamfanyia maarifa, ule mtu anapokea mimba. Kitu anachokifanya mfumo ni nini? Mfumo hana nguvu za kuumba. Huyu ni roho alinifundisha hii. Hii sipati kwa mtu mzee. Unaikala mbavu za Mungu anakupatia. Mfumo anachokifanya, anakamata roho anaipanda ndani ya ile tumbo. Kwa sababu roho yote ikipata mwili itapata mtu. Hata Yesu alikuwa roho, ilibidi apate mwili ya Maria. Unanielewa? Sa roho ziko nahangaika ni za mingi sana. Roho za ajali ziko, roho za masizariene ziko, roho za ugomvi ziko, roho za vita ziko. Anachukua tu roho yoyote ile, chini yoyote, hewa yoyote, anaipanda mule. Kwa taarifa ya huyu mama, atajua nina mimba ya mtu, lakini ulimwengu wa roho inajua huna mtu pale. Sawa? Sa ule mtu sana kiazaliwa ni mtu. Mimi nakuuliza, mtu ndio anazaliwa? Si unijibi jamani. Utanibadilisha hii timu siku nyingine. Hamunipe backup. Nasema anayezaliwa ni mtu sio mtu. Habakomalake. Aha. Pour dire que ile pepo namu maternité ile siku ule mama atajifungua, batoto yote wenye ile demo itakutaka mule inaanza bakorompri, sababu mtoto hana nguvu za kupigana na pepo. Ndio maana hata ukiwa na ushindi, tangaza ushindi wako, lakini wa watoto wako ficha. Mtoto wako anatoka wa kwanza kwa masomo, usimuexpose kwa madhabahu. Wewe unaweza shinda vita, yeye vikimkuia hana nguvu kama wewe. Unanielewa? Ndio maana hata bibi yetu wakati mwingine hatuendi nao kwenye injili, sio kwa sababu hatuwapendi. Hamna askari anayempeleka mke wake vitani. Unataka mulongee, mnanipangie lirate pate ole bibi muhanamo maombi, atabakia kunyumba, msiniwie mwanamke. Tunayua ile makalikile yote. Usipige mikono kidogo niendelee. Suseme amin. Sa mule mule muhopital njo anaanza vurugia ule mwenzake. Njo nafikaka kulienda zala watoto biko wanalia, kumbi kuna kamtu sio mtu pale. Kwa taarifa yako, bote be atachezana wa butoto iko anabaharibishi. Kote kwa tapitaka iko anaharibishi. Mbaya sana, akiingia fasi anaacha symptôme zake. Mtaelewa pourquoi Yesu kunasema Satan il vient mais il n'a rien à moi. Maana kunaweza kuwa symptôme za mashetani mu maisha ya watu. Anafika na acha, anafika na acha, anafika na acha, anafika na acha. Pole uoane na wavile. Pole ujiambrase na mtu sio mtu. Kuna watu tunajiuliza hii mapepo waliitoshaka wapi? Mtu iko naanguka na mapepo shemasi disi zinamkamata azireisir. Alikutana na watu ambao sio. Sasa kote kwa napita nenda naharibisha, nenda naharibisha, nenda naharibisha, nenda naharibisha. Na banakuwaka na kapasite kisi Roho Mtakatifu alinisaidia kuelewa. Habakuwake wa pili, banakuwaka wa kwanza. Mdomene zote. To akiingia mu muziki, yeye ndio atakuwa on top, ata trend, yani akitosha muziki, hata naimba bitusi itavuma. Akiingia muarme kule, okipake fasi ya pili. Bano kipaka fasi ya yulu juu watese watu sasa. Hamyaona muko na numero M kazi, yeye ndio ko chargé na salaire anaminya wimwa hamupokee. Kwa nini sasa? Sio mtu. Anataka tukule wapi? Anataka tukule wapi? Unasikia sema mtu anasimamia ministère ya enseignement, lakini walimu biko 8 mois impayé. Ule mwalimu aishije? Lazima ataambia mwanafunzi nipe 10,000 francs nikupe point.
Nasema corruption iko inaanzia kwa ule mwenye alisababisha njala ya mwalimu. Ndio maana wakati tunawaambia mwende mposile, mwende sana. Tunataka zile fasi tuondoe watu ambao sio watu, Kongo ipone katika jina la Yesu. Mbona amen haiko pale vile? Tuseme amen. Mtu anakuwaka karakterize na huruma na zamiri. Usikia anasema zamiri njoo. Sasa uyaona mtu anakukanyaga na anakutombokea. Wao yapangana na mtu mkartie mpaka tiba jirani wote wanakuambia ule hakuwake. Hawasikia ile Kiswahili. Mtu unaweza mkosea kabisa, unaangusha simu yake chini, paf, kioo kinapasuka. Lakini namna utakavyomtokea, unaambia ndugu yangu samahani, sikupenda kabisa. Utu utamuingia. Anaweza ongea kitu. Lakini ule mwahaku wake mtu utajua unakutana na nani. Wao yaona rulaje anakusimamisha, anakupiga hata makofi anakuambia toka wende. Lakini kuna mwingine akishafaa na ulombe huruma wenzako wa shoferi anakuambia ule nyola ule hakuwe mtu wewe na ulie damu. Sasa nani mtu gani asiyesikia huruma? Hivi na kama binadamu akweli anakuwa na huruma. Kuna mtu anaweza lumia pale, haumjue jina, haujui amezaliwa wapi, lakini namna utakavyoona ajali yake utamnyangula kwanza na kumsaidia. Sababu huko mtu. Lakini ama baba kwake watu na njoo wanakia tuharibishia makanisa. Kama mtu anaweza kuya kwambia usipangake bienda, ye ni nani? Kwani hiki kipawa akisaidia hapa? Yule sio mtu. Mtu anakuambia se nataka lengo yangu ni kuzimisha mchungaji bona. Unizimishe kwa lengo gani? Sio mtu. Ukiwa na roho ya Mungu ndani yako na mi roho ya Mungu bitapatana. Siku mimi na watu tasikilizana, umwa mshie na pepo. Mimi nasema mbaya tena. Sa maisha ya mtu inaharibika siku ile marase unakutanana nazo mnjia yako. Hauiona tu mtu anazaliwa hapende toka munganda. Ona ufungula TikTok leo, mtu avale kotoa na nyonga kiuno, unafikiri ni mtu? Njoke kilimleta kuseduire. Ayetu mtu anaweza enda lomba kazi ya kucheza filme pornographique, sio mtu. Kazi yao ni kupoteza watu wa kweli. Kisha mpastero mama habiyue, hakuna mapepo nawezi kuyala. Mungu akuonee huruma sana. Twala hii mfano nimalize tuombe. Kuko kitu kenye Biblia inakatala, sianse na kikatala, mekubalozi kinakuwaka. Ni kitu gani? Sianse inakatala kama mwili yenye haina roho haiwezi ishi hata 2 minutes. Niko na nani? Hii ni yako, Mungu anasema na wewe. Mwili, roho ikitoka tu mwili, ile mwili haina uhai hata ya dakika moja. Badoktere wanaitika ile. Kama esprit kisha stope, hakuna mtu. Si ni vile? Lakini pia na Biblia inaitika. Juu inasema maandiko inaua lakini roho ndio inapana uzima. Manake roho na akitoka hakuna hata uzima ya sekonde hizi. Niko na nani? Si mnaona? Eh? Roho akifanya nini? Hakuna hata uhai ya ule mtu wa dakika ngapi? Sababu roho haiko mwile. Sasa question, saba lozi banenda kaloga. Banenda na mwili, banenda na roho. Sasa inakuwaje? Bo batoke muroho zabo de 22h à 5h. Na akirudia tena mwili na mwili haikukufa. Kila anajikuna sema Sasa inakuwaje wakati Biblia leo inasema roho ndio inapanaka? Sasa aye esprit yake inaweza enda opere Kalemi, anaacha kimwili hapa, anakikutana 4h na kiingia tena na akikukatika pumzi. Qu'est-ce qui se passe? Sasa ambia tujifunze matiere za kutusaidia, hamtaki. Piga makofi tatu. Fire!
Hivi juu tunataka omba, siwezi acha sasa hii enseignement bila kukutupa hako maombi. Juu tushachokoza. Sasa qu'est-ce qui se passe mon pasteur? Juu ile mwili ya ule mchawi ibakie pale bila roho. Kenye ule mchawi anafanya ni hiki. Anatwala roho nyepesi. Zile nafsi za ziwe maombi, ana mchungaji, ana baba wa kiroho, hai sadaka na aka kanafsi kako ovyo. Anatwala ile inamubakilia mumwili yake. Yeye anatoka na yua mwili haina roho itakufa. Sasa mwili alitosha mo nafsi, anatwala sasa pepo ndio anatia. Haezi tia mu yake pepo, anatia mu ya ule. Njoo hivi mnaona tuko napigana navyo. Hamu hivi lingia saa ngapi? Ni zile operation. Mtu mwenye iko na mke mchawi hapa, au mume wako hajielewi, au mtoto wako, Mungu akikupa neema, kama ushasikia zile habari, mke wako mchawi sijui vitu gani, nakupa hii siri. Siku moja tu tangana naye usiku ukiwa umejipanga kimaombi. Ifike kama ni iner mshitule, mwambie habari ya kunyumba, watoto masomo yanaendelea. Hata kuwa na jibu yoyote sababu haiko yeye. Mtikise, mwambie habari. Kule kwenye nilikutuma ulifanya kazi, shantie nafikia wapi? Mbona hukunipatia programu ya kesho? Jiani ulifanya kina hiki. Utasikia talamke sio yeye. Hauyaona mtu iko na lota vile vya vile. Na nalamuka nyia se vile njoo analotaka iko mumwili ya mtu mwingine. Hajui chochote maana sio yeye. Sasa mimi nakuuliza, wewe mwenye unachezewa kiasi kile, bakutoshe mumwili yako bakuchie mu ya mlozi, utakosa magonjwa, utakosa vitu vya ajabu ajabu. Kuko vitu vingine vinakusunguruka sunguruka ni juu haukuwake mumwili yako, ushaingia mumwili ya mwingine. Ndio maana uko nalamuka unachoka na wiki ulibeba, unalamuka uligombana na huyu unagombana na nani, uko naruka bilima vya bina mwisho. Wacha Bwana akurudishe mumwili yako kwa jina la Yesu. Mbona uko hapa? Mungu akurudishe mumwili yako utazala. Ukirudia mumwili yako utajenga. Ukirudia mumwili yako utaopere, sababu unarudia weye. Mimi nataka Mungu arudishe watu mumwili yao hapa. Huyu mtu mwenye anachezewa vile mwaiko yeye, utakuwa naelewa kako wewe mu decisions unafaka. Sasa haiwezekani uikale kujipicha hauvale urushie mtu. Siku itaanguka kwa grupe la kanisa. Ndio utaanza tuambia haikukuwa mie, seteki. Si ulipinga mafundisho? Hauyaona hata kwa daktari uko natunza mtu anaanza ongea ongea, hajielewe, iko nasema sema, alafu naambia ba garde bake, laisse lui reposer, ce n'est pas lui, ce n'est pas lui. Maintenant docteur, si ce n'est pas lui, c'est qui? Sa mzungu ametengeneza apare ya kuona magonjwa, lakini ya kuona pepo hayaitengenezaka. Sasa Mungu akitupatia neema ya kukwambia kama hauko salama, umechezewa kwa mwenye mwili wako, umevurugika, haiwezekani ufikishe 35 kama masturbation, hauko kwenye mwili yako. Haiwezekani uende pima, daktari anakuambia huna ubaya yote, lakini mimba haingi yake, zinaenda kwa wapi? Bana kwambia ukifanya mapenzi fulani utapokea mimba. Kila kitu umefanya, hauna kasoro yoyote, mume wako iko sawa, lakini kwa nini haingii? Kuna hawa wachawi wa kusomeka mavitambala wanazifunga sasa wataguruka, balisha kucheza. Ange na aba mere ama Mkristo ajali mwinda. Banaweza kukucheza na unachezewa. Si mimi nakwambia, weka mkono tena, ulisema Mungu nirudishe mwili yangu. Piga mikono mara tatu, sema nirudi kwenye mwili wangu, nirudi kwenye mwili wangu, nirudi kwenye mwili wangu, nirudi kwenye mwili wangu, nirudi, nirudi, nirudi kwenye mwili wangu. Onode. Haleluya. Kuna Kuna watu wamechezewa, ile ndio wanaita kaoneo. Kama niko nakwambia hivi, si tuko watu ya maombi. Mi usinizanie niko parole bongo yako. Kuhubiri kwa siyue. Nitie muliombi mzee. Mbingu zitasema. Haleluya. Mimi usinikamate sababu mwanataka kuhubiri wa kiu ya kuhubiri. Sina kiu ya kuhubiri. Usinikamate mzere ahubiri aonekane, nionekane nini? Kwanza si ueva. Navala tu bizarre. Na kwanza mimi najisahau mu dunia. Shie tunataka Mungu wa Biblia aonekane kwa dunia. Bile wanasemaka kwa Mungu bifanyike. Kuna watu hawako sawa. Muaje yako litosha tension wapi? Miome haezi kukamate mwile aje. Hii diabete ya mseza ni ae. Pourquoi kuna kamata vitu vingine normal kama ça? Ayetu wenjo nafikaka kwenye ta deposer frère akwambia zisha ishi kote vile juu ya nini? Aye wenjo masomo yako inabakia sans valeur. Batu walikuwa wanafanyia matepe biko wanatembelea magari za maonje. Uangaliki umigulu hauko salama, umechezewa. Umevurugika. Ndio maana walize wengine, tunasikia tu mchungaji anasema, beba lilota banakufa bakuya hapa. Inawezekanaje mtu ajilote anakufa? Manake kule kuile mwili majambia wewe ushakufa na mazishi yako hii kaburi hapa na serke. Ni juto kuwapatia ma microphone, mungelishangala hapa. Mwingine angesema mimi na balinichia ndani. Na bakaniambia ndakufa. Na niliona serke na niliona jina msalaba. Kule kuko operation zinaendelea. Sa kuliko injili za uamsho zikuye, hao watu wapone wamjue Yesu. Unakia kusema tu hakuna mapepo. Uko sawa wewe. Wakati dada zetu biko afikisha makaranta hawaolewe. Shida ni nini kama sio kuchezewa? Si kuna mtu ashakufa bwana yake mwile ulimwengu ya kule. No nalotako uko nanyonyesha, no nalotako uko nazala, no nalotako uko mumwako, lakini mu realite haiko vile. Mungu anipe neema kwa dakika chache. Tusimame. Simama, simama, tusimame. Fanya mikono yako hivi. Funga macho. Milango yetu ifunge. Kuna mtu anataka arudie kumwili yake. Nilisema hivi jana, inawezekana sikukia juu yako lakini nilikia hata juu ya mtu mmoja. Mimi nakwambia funga macho, nyorosha mikono kama unaipokeza madhabahu. Watu wanataka rudia mwili zao. Yo. Watu wanataka rudia. Watu wanataka rudia. Funga macho. Funga macho. Ungaliki unaangalia nini? Funga macho. Usijali sai kwenye ushatia Biblia, usijali vile. Funga tu macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, halije bure neno lako. Halije bure neno lako. Neno yako hayashukaka bila valeur. Neno yako haishukake bure. Iko na wenye inashukiaka. Iko na ba concerne. Iko na balengwa. Iko na wale wenye vinahusu. Sasa muhimu machi yetuko hapa Bwana. Ona ule amechezewa. Nyota yake alienda wapi? Tumbu yake wameivuruga. Elimu yake imechanganyikiwa. Masomo yake imepigwa chenga. Batoto yake walishachezewa. Anabakiana ndoa ya kasketi. Ndoa ilishachezewa. Karama yake ya kulota ilishachezewa. Karama yake ya kuimba imechezewa. Zamani alikuwa anaimba watu wanatubu. Leo akishika mic akieleweki. Maombi yangu sai, watu warudi kwenye mili yao. Ndio, watu Bwana warudi kwenye mili yao. Naenda tafuta ule bali kuchiaka wapi na kuya na mia katika ulimwengu wa roho. Kama walipandaka lungo na mimi napanda madhabahu na kuya muresheshi ya wako. Uko wapi? Uko wapi? Utarudia kwenye mwili wako. Utarudia kwenye mwili wako. Uko wapi? Mimi naanza kukutafuta katika jina la Yesu. Mashemasi tuongezeke. Mashemasi tuongezeke. Na yeyote ambaye Mungu atakuruhusu kuwekea mikono, pandika. Twende mspidi ya ajabu. Watu lazima warudi kwenye mili yao. Watu lazima warudi kwenye mili yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mbingu zikutafute. Bali kubeba wapi?
Wewe walibeba ku village, rudia. Kuko watu tatu wanataka rudia. Biko mu migomba, biko mu migomba. Ra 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 ra.
Ninangoja neno lako, neno lako, simama. Ninangoja neno lako, neno lako, simama. Amen. Naamini kuna kitu umejifunza. Shika sana ulichojifunza, yafanyie kazi na Mungu hatakaa kimya kwa maisha yako. Natamani siku moja tumlaki wote mawinguni. Ili kupata mafundisho zetu zengine, tembelea YouTube channel yetu inaitwa Albert Byenda TV. Karibu tena na tena na tena. Shalom.